Unajua maisha Sarafina bwana, unaweza kukutana na vituko fulani au matukio fulani mpaka ukawa surprise sana. Kuna story moja kutokea huko nchini Marekani, New Jersey. Kuna mama mmoja, mama wa watoto watatu, anatuhumiwa na amekamatwa na polisi Januari hii hapa, Januari 6, 2025, akidaiwa kwamba alikuwa anambaka kijana wa miaka 14. Mtoto, huyu ni mtoto.
Afu yeye ana miaka 46.
Yeye ana miaka 46. Can you imagine? Miaka 46, miaka 14. Kuna mama mmoja tu KB yupo huku ndani. Sasa ngoja kumfuata tu mama naye. Shida gani? Na ni tajiri unaambiwa. Juzi tu alikuwa anamiliki nyumba ya amenunua dola 600,000 japokuwa imeuzwa juzi. You understand? So huyu mama bana, yeye alikuwa kwanza huwa anaandaa camp yake ya watoto kipindi cha summer, na amefanikiwa kufanya hiyo event yake.
Kwa watoto kama 900 hivi.
So ni mfanyabiashara mkubwa sana huko New Jersey kwa mazingira ambayo anaishi. Sasa huyu mama bana ameolewa na ana watoto watatu. Sasa huyu kijana, huyu mama anaitwa unamuita nani?
Kala.
Anaitwa Tara Carr. Sawa? Huyu ni mama akiwa na miaka 46, alikuwa anamchukua kijana mmoja ambaye akitoka shule anampakiza kwenye gari, akishampakiza kwenye gari wanafanya mambo yao humo ndani. Lakini zaidi na zaidi huyo mama anadaiwa kuwa anamtumia picha za utupu huyo mtoto kupitia Snapchat.
Kijana jamani.
Na sasa polisi baada ya kumfanyia investigation na kumuhoji, Tara amesema kwamba ni kweli alikuwa anafanya hivyo, na huyo kijana ndiye ambaye alienda kutoa malalamiko yake polisi, na mwisho wa siku Tara amekamatwa na polisi.
Sasa imagine wewe ni mzazi ambaye wewe unampeleka camp mtoto wako kwa huyo mwanamama. Wewe ndio umempeleka camp
Sasa mama huyu kaolewa na jamaa yake ni giant kabisa, nini shida nini?
mkubwa mwenzie kabisa.
Alafu ni black yani huyu mshikaji yani, alafu ye mama ni mweupe. What's up mom? Oh.
Strong mom.
Hey, kuna watu kama kina KB huku wanataka nafasi kama hizo jamani, watu wana shida kutafuta wapenzi. Wewe unaenda kumbaka mtoto wa miaka 14.
Kesi yake nimeona imesikilizwa tena leo.
Aha.
Tarehe 15 si ndo leo Reki?
Yeah, sure.
Nimeona kesi yake ndo leo ilipangwa kusikilizwa tena. As we talking yuko jela.
Okay, lock up. Sio kwamba amehukumiwa, yuko lock up, si ndio?
Yeah, yuko So ameshikiliwa tunavyozungumza, isije ikawa unaona hizi taarifa kwa hisi labda malalamiko tu imetokea na ikakubali ila yupo ndani.
Yes.
No, yuko ndani as we talking. Na kijana wa miaka 4 ni miaka 14 ni mdogo sana unajua.
Yeah, ni bado mdogo sana for sure.
Yaani ni mdogo kiasi cha kwamba hata akili yake kuna mambo mengine hajui.
Yaani huyu ni mtoto, sijui umeelewa? Yupo kwenye group la mtoto. Sasa unaambiwa huyu mama amefanya hiyo swala au hiyo practice hiyo miaka 18, 16.
Kule kwao mtu mzima unajua inaanzia miaka 16. 16.
Sio kwa 18 bwana. 18 ndugu yangu, usijichanganye.
Angalia
Aaliyah alikuwa na miaka 16 wakati anafanya vituko na wakati anafanya nilio na mahusiano na R. Kelly. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilimuingiza ndani R. Kelly. Unajua hilo?
16.
Ehe, alianza kudate naye.
Lakini miaka 16 ndo watoto wale wanaanzaga kuambia wazazi nishakuwa mtu mzima usini.
Inatajwa hivyo. Ehe, lakini miaka 18 wao ndo bado ndio official kwamba ndio miaka ambayo mtu amejitambua anaweza akafanya maamuzi yake binafsi. Sasa huyu mama unaambiwa amekuwa akifanya hili swala amelifanya kwa miezi mitatu kwa huyu kijana. Sawa, na ni toka mwezi Mei mwaka jana taarifa hizo polisi waliweza kufikishiwa, lakini tarehe 6 ya mwezi wa Januari, yani mwezi huu, ndio amekamatwa na polisi na kupelekwa kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na kesi hii. So kimsingi ni mambo fulani ya ajabu sana. Ni mwanamke ni tajiri, why afanye hivi? Na ana familia, ana mume wake.
Huyu ni mwanamama yani.
Nini ambacho alikuwa anakikosa? Ni swali ambalo unaweza kujiuliza sana, Sarafina.
Oh yeah. Lakini pia sidhani kama hiyo biashara itaendelea tena. Hiyo ya kuweka camp.
Nani anaweza kapeleka mtu wake hapo?
Wewe unaweza?
Ah, wewe ngumu sana.
Alafu nahisi ni biashara ya familia.
Yeah, na mumewe, yuko na mumewe.
Hiyo ya camp na nini ni biashara ya familia. So yeye anaenda ndani lakini familia anaiacha haina msingi.
Lakini it's time now wazazi sasa tuwe makini kwa ajili ya kuchunguza watoto wetu. Kila mtoto anapokuwa attached na kila kitu lazima mzazi ufahamu kwa undani kwa hali ambavyo ilivyo kwa sasa, kwa sababu kumbuka kuna matukio mengi, mara watoto wameibiwa, mara masuala ya sexual, mara nini, yani vitu vingi vingi.
Unawapeleka wapi?
So wazazi jamani, tuwe makini sana na watoto wetu kuhakikisha kwamba wapo katika mikono salama kila sehemu ambapo wanakuwa wanaenda. So it is what it is. Nikasema tukujuze hapa kupitia e-talk ya Rick Media kuhusiana na taarifa hii hapa ya huyu mwanamama ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumbaka mtoto huyu Wa miaka 14 kwa miezi 3 mfululizo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry behind the camera, mama KB. Usiache ku-subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.